Sauti yake ndiyo iliyomtoa matopeni, chakani na hata mahali ambapo hapakuheshimika. Namzungumzia si mwingine ila shujaa huyu wa Afrika, mtangazaji maarufu kwa jina Johnstone Mwakazi. Najua wengi mmeziona kanda zake, wengi mmeisikia sauti yake na wengi mmemuona kwenye televisheni. Hakika ndugu huyu ni wa kupigiwa mfano, maana yeye mwenyewe kawa taa njema kwa jamii. Kutoka matopeni hadi kileleni, Mungu kampa kibali kwenye sauti yake, na kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, nami Kelvin Nyakundi ni unisaidie kabisa kumpa maua yake, unisaidie kabisa kumsherekea na kumpa pongezi kwa ile kazi anayoifanya. Hakika amekuwa kielelezo chema katika jamii, amekuwa kama taa katika taifa letu, maana wengi vijana sisi tumemtazamia yeye. Kutoka matopeni amekuwa mfano mwema, kalelewa na single mother hadi mahali alipofika. Hakika maisha yake hayajakuwa rahisi, ila Mungu kamsaidia kabisa. Johnstone Mwakazi, nisikilize kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana, tunakupenda sana. Tunachokuombea Mungu akupe maisha marefu, afya njema, uishi kutimiza zile ndoto zako za ujanani. Nisikilize Johnstone kutoka kwetu, tunakupenda sana, tunachokuombea Mungu akubariki ndugu yangu. Hii ni Sauti ya Dhahabu, jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka.